Ya wanachama hapa inatoka 5,000 hapa.
Hapa 5,000 hii hapa.
Imewekwa, usimjibu.
5,000.
Usimjibu.
Ngoja.
Kadi.
Sisi tunatembea na kadi ofisini sasa. Wewe umetoka ofisini.
Tembea na kadi wewe.
Hapana, mimi sitembei na kadi.
Atokee mmoja. 5,000 hii hapa.
Ndio.
Nyingine imeongezwa hapa.
Nyingine hii hapa.
Nyingine imeongezwa.
Naongezea 10,000 hii hapa, hii hapa.
Umesikia? Hawa wana mbwembwe. Brother, mimi nakwambiaje? Nimeshanunua uzi wangu hizi tatu.
Tatu.
Ambaye anabisha hapa. Mimi nawasha bajaji ile pale Omera vunja bei.
Unasikia?
Nishanunua uzi hizi tatu.
Oya, sikia.
Leo naenda kuzichukua dukani pale.
Jezi ya Simba ni ya kuimbulia zabibu Dodoma.
Brother, umesikia? Jezi zao wanajichanganya, wao zimeisha. Jana wanatangaza jezi hapa na gari. Jana za Simba.
Jana hapa.
Jana wanapita hapa na tangazo. Wanauza jezi bei che.
Bwana, bado tunamtafuta.
Baba, wana Simba waje wako wapi?
Wana Simba mko wapi? Mwenye kadi yuko wapi? Kwa hiyo
Wanakwambia jezi zimeisha.
Na Simba tupo.
we mzee wa ubaya ubwela.
Wanakwambia jezi zimeisha.
Toa sasa kadi yako ya wanachama.
Toa kadi ya wanachama.
Nisikilize.
Anakwambia jezi.
Mimi nimekwambia sasa ndo nimefanyaje?
Atoe kadi 10,000 hapa.
Nimeingia. Alafu mimi ni mtu wa mtoko.
Atoe.
Mimi jezi ya Simba siwezi kuja kuvalia sabasaba kwenye matope, kwenye mavumbi she.
Blaza.
Huyu atavaa kwa sababu jezi yao ina thamani.
Sawa.
Huyu ni muoga.
Sawa. Yeye mwenyewe hajavaa jezi.
Huyu ni muoga.
Sawa. Yeye mwenyewe hajavaa jezi.
Kakwambia Ijumaa.
Simba Day. Kwa nini una jezi boya wewe?
Kakwambia Ijumaa. Tulia basi mdogo wangu, mbona unaongea sana?
Unajua ule unaitwa mtoko wa taifa.
Muulize hata jezi mpya ameshanunua.
Ule uvalie sabasaba si dharau brother.
Eriki.
Unauvalia tu hapa.
Hapana dharau.
Blaza, achana nao.
Sasa toa kadi.
Hapa ngoja
Atoe kadi apate 10,000.
Umekosa hela hapa.
Sasa mimi kadi
Umekosa hela, kuna
Atoe kadi.
nayo.
10,000 hapa.
Haya, tunatoa ofa. Huyu sikashindwa. Yoyote aliyopo hapa mwana Simba.
Hapana sisi
Bwana mwana Simba yeyote.
Alete kadi. Alete kadi.
Yeyote, mwana Simba yeyote, dau limetoka hapa.
Alete mjini.
Bwana, dau limetoka kwa mwana Simba yeyote mwenye kadi ya wanachama.
Alete yoyote mwana Simba. Aliyopo hapa alete kadi ya wanachama.
Alete kadi hapa.
Wana mbwembwe.
Mwananchi anatamba.
Kadi 2,000 brother, sikia anakuambia hata bei ya kadi hajui. Anakuambia kadi 2,000.
Kadi?
Anakuambia kadi 2,000.
Bwana, unasema ni kadi ya?
kadi 2001 kadi ile, sikiliza usichokijua.
Anakuambia kadi 2,000. Kadi 2,000 anakuambia.
Hawa sio wanachama, hawa mashabiki.
Wapi wewe? Brother, mimi mwanachama na bado nina kadi hapa.
Hizi kai hawa wanaozindua sasa hivi, sikilize basi, hawa wanaozindua sasa hivi hawajui.
Wewe? Wapi? Brother, hii ya lini? Anakuambia amezindua.
Huyu sio mwanachama, huyu mshangiliaji.
Wapi wewe?
Lakini si unaona kadi, lakini kadi umeilipia.
Wapi? Achana naye. Inawakilisha nini? Brother, imelipiwa.
Umeilipia. Imelipiwa, ipo active kabisa.
Imelipiwa msimu huu. Kabisa. Ambaye anabisha sasa hela tukaangalie.
Kwa hiyo hiyo ndio kwenye tofali la ubingwa.
Nenda huko wewe.
Kwa hiyo ndio imehusika kwenye tofali la ubingwa.
Brother, hiyo ndio imeshaleta wachezaji wapi hapa?
Kama nani?
Wapi wengine sijui majina.
Tutaje hata wawili watatu ambao unawafahamu.
Bado kabisa sijui majina wengine.
Lakini una kadi mwananchi. Mwananchi unashindwa kuwafahamu wachezaji ambao umewasajili.
Na ndio maana kesho Ijumaa nitakuwafahamu.
Kwa hiyo Ijumaa utakuwa kwa Mkapa.
Ijumaa nitawafahamu. Ijumaa nitawafahamu.
Ijumaa utakuwa kwa Mkapa.
Baba, mimi nakwambiaje?
Waangalia Watanzania huko wanakusikia.
Baba, nakwambiaje? Sio kwa Mkapa tu.
Ngoja nimsaidie, kuna mtoto anaitwa Conte bwana, mtoto anaitwa Conte, kuna Akua, sawa.
Nisaidie brother. Brother, nisaidie, nisaidie.
Kuna wachezaji pale wamekuja wapi? Acheni kumnani kumzeveza wazee.
Baba.
Yaani huyu kijana yuko
Twende sasa,
Nisaidie.
vizuri. Hebu lete kadi kwanza, lete kadi.
nitajie wachezaji
Baba, kadi hapa baba.
Lete kadi.
watatu ambao wamesajiliwa ambao naamini msimu ujao watakimbiza watu wapya.
Wachezaji wapya. Kuna Akua. Kuna Conte. Alafu kuna yule mtoto ametoka Mari nani?
Kouma.
Kouma. Sasa hapo utaniambia nini? Yaani kwanza tu hao wenyewe ni tishio. Ni kimbunga kinakuja.
Baba, Simba wana pressure baba. Simba wana pressure.
Alafu sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa wao walikuwa wanaitafuta first 11 sawa na kikosi cha pili. Ila Yanga kama Yanga, maana wale tu waliobakia wenyeji wa ni shughuli pevu. Wale ambao wenyewe achana nao, yani achana nao wapya. Tunapanga tu wale kikosi kile cha wenyeji tu ni shughuli pevu. Ukija ukipiga hao, ukija kupiga na wageni waliokuja ni hatari. Ndio maana sisi hatuongei sana. Tunasubiri tarehe 16. Nilishaongea, hii narudia.
Bwana, katikati ya shughuli ya wana Msimbazi wananchi wameingilia.
Tarehe 16. Umeona mwamba huo? Umeona mwamba huo?
Umeona hiyo?
Umeona mwamba?
Waje.
Anabeba mizigo tu lakini angalia shughuli yake. Yanga matajiri.
Yanga wana hela.
Yanga matajiri.
Nakwambiaje baba?
Yanga matajiri.
Yanga sasa ukitaka kuniambia matajiri wetu.
Utajiri sasa.
Geuka, ngoja, geuka kwa ngoja, geuka hapa nyuma. Geuka dogo hapa kidogo aliongea, geuka hapa nyuma. Leo nini?
Wapi?
Leo siku gani? Kwao siku gani?
Leo ni Simba Day.
Simba Day eh? Aniambie hakuna cha saa ngapi?
Sherehe zinaanza saa ngapi?
Sasa sisi hapa sherehe yetu inaanzaga mapema. Jezi wewe siku ya Yanga Day njoo, utakuta watu wamekula jezi.
Sherehe gani? Baba wewe Jumaa
Tumemaliza.
Hawa ametambulisha jezi, ametambulisha mitumba.
Bwana wewe
Wana jezi, wana mitumba. Jezi gani ijulikane original na fake ni ipi?
Ule unaitwa mtoko. Kwanza sio jezi, ule unaitwa mtoko. Ngoja nikwambie.
Jezi inatambulishwa saa 6 mchana kama mitumba gari yako.
Ngoja nikuelekeze. Ngoja nikuelekeze.
Wana jezi wanataka.
Ngoja nikuelekeze. Ngoja nikuelekeze.
Hawana jezi se.
Siku zote tajiri hapigi kelele.
Tajiri?
Hapigi kelele.
Bwana, umemsikia tajiri apigi kelele.
Yaani nataka nikwambie hivi.
Tajiri yupi?
Unajua
Unasikia?
Tajiri yupi?
kuna jezi na mtoko.
Tajiri yupi blaza?
Kuna jezi na mtoko.
Kuna jezi na mtoto.
Blaza, tajiri yupi?
Ule unaitwa mtoko.
Alafu nyie mna jezi hao na
Sasa wao wana jezi.
Umesikia blaza?
mtoto.
Hili Ujua bado ni watoto wadogo. Thamani ya kikosi chao, thamani ya sio kikosi, thamani ya klabu yao. Sisi ni thamani ya kikosi chetu. Mo katumia misimu miwili bilioni 87 kwenye kikosi. Wao thamani ya Yanga wanachama ule uwanja wao pale kilomita ile nini uwanja eka 3 Jangwani na lile jengo na wale wadhamini wao sijui kina nani sijui Sportbet wote thamani bilioni 100.
Pale Kaunda. Na Jangwani pale. 100.
Uongo kweli?
Ukweli.
Mo katumia misimu miwili bilioni 87, sio watoto.
Naomba nikujibu swali. Naomba nikujibu, ngoja kwanza.
Tunanunua na mashabiki zao bilioni 100.
Ngoja thamani ya nani? Ngoja kwanza.
Thamani ya Yanga.
Unajua unaweza ukaongea point, ngoja tu.
Anachangia shilingi ngapi kwa timu?
Sio nimekwambia ngoja,
Anachangia nini?
Anachangia nini?
hatupigi kelele. Sisi tuna oya matajiri wapigi nini?
Anachangia nini?
Matajiri oya matajiri wapigi nini?
Mimi afadhali nachangia 20,000 kwa mwaka. Yeye anachangia nini?
Kwamba achangii chochote.
Subiri mshabiki wangu. Matajiri subiri kwanza.
Anachangia nini muulize?
Bwana
Ngoja kwanza. Ngoja, matajiri wapigi nini? Kelele. Matajiri naongea kwa hoja.
Kelele.
Amesema thamani yao kwamba Mo katumia bilioni pesa ya nani?
87 pesa ya Mo
Yanga imesema tathmini ya klabu nzima bilioni.
bilioni 100
Haya, wametoa tathmini ya klabu.
Pamoja na wadhamini na bosi wao.
bado. Sasa njoo hapa, njoo.
Sio ya kwao.
Bwana mwana Simba, tuambie, wenzako wanalalamika kwamba wewe huchangii chochote kwenye timu yako, lakini unapiga kelele sana.
Yeye anachangia nini? Ana nini?
Usimuona kadi ya wanachama?
Anachangia kwake. Mimi sijatembea na kadi.
Huyu hapa. Mimi naomba nyinyi mmalizane hapa. Hii vita naomba nyinyi mmalizane. Wewe toa kadi na yeye atoe
Mimi kwa mwaka nachangia shilingi
Nini?
kadi.
Nisikilize basi.
kwa mwaka mimi natoa shilingi 20,000.
Lazima mimi kadi ninayo, inaweka kwambiaje?
Anayo iko wapi?
Mimi ni mtu wa mtoko. Hapa niko wapi? Ofisini. Mimi siwezi toka nje nikaanza kutembea na jezi. Jezi ya mtoko uje uvalie 77.
Basi kadi iko wapi?
Kadi nitatembea nayo mimi sina wallet blaza, naweka wapi?
Huyu muongo.
Wewe mwananchi unatoa shilingi ngapi kwa mwaka?
Mimi nataka nimkamate uongo wake. Yes, anasema si jezi sawa. Jezi sawa anazo.
Yaani hawa maskini hawana jezi, asikudanganya.
Ya msimu unao ngapi? Ya msimu unao ngapi?
Msimu nao moja.
Baba, mimi ya msimu nazo zote tatu. Kama anabisha, twende sasa pale mnalani nishazilipia. Pale mnalani nishazilipia.
Sasa mimi navaa jezi naye.
Nimwambia mama leo nachukua, mimi naenda Ijumaa.
She.
Ijumaa tarehe naenda da.
Ijumaa utakuwa kwa Mkapa.
Ijumaa naenda kwa Mkapa. Nakaa Ijumaa, Jumamosi mpaka tarehe 16.
Mjomba, mimi nina jezi.
Yaani nabadilisha tu jezi mpya.
Nisikilize. Huyu hana jezi asiongee. Huyu ana mashati ya mtumba.
Brother, kama amini. Umesikia?
Huyu ana mashati ya mtumba.
Ngoja nimwambie, umesikia brother?
Hiyo sio jezi.
Ngoja nikwambie brother.
Jezi gani ile?
Brother, umesikia?
Wala vita ya mashabiki wa Simba na Yanga hapa Sabasaba ni kubwa.
Ile jezi gani?
Mmoja anasema ni mwananchi, mwingine ni mwana Msimbazi.
Semaje? Ile sio jezi. Jezi zinaruhusu kama gari yako.
Leo ni siku ya Simba Day na kila mmoja ana yake, kama ambavyo umewasikia wanasema, wanalalamika,
Bwana yenu.
Waulize.
mwingine ana jezi, mwingine ana jezi, mwingine ana kadi, mwingine hana kadi.
Amesali washakuangalia jezi hapo.
Naendelea kuzungumza na mashabiki sasa.
Umesikia? Wewe mwenyewe shahidi, umekuja hapa, umeona washabiki watu wa Simba hapa wanaogopa. Yaani wanaogopa watu kujieleza, wanaogopa kuja hata hapa.
Wanaogopa nini?
Ni huyu kajitoa.
Mimi kuna hoja moja blaza nataka nikwambie.
Umeona?
Unajua kuna kitu watu wanashindwa kuelewa, sawa?
Wanapita hapa kila kitu wanaogopa. Wana Simba ni waoga.
Katuambia huyu jamaa tathmini mwaka katumia milioni 87.
Mimi nitamtetea mwana Simba.
Sisi tumeweka tathmini
Haya, huyu hapa kaja kumtetea mwana
Mimi
tumetumia bilioni 100,
Simba.
nakuja kumtetea mwana Simba.
sawa? Yaani bilioni 100 maana yake ni klabu, ni thamani ya klabu ya nani? Ya Simba. Sasa kwa nani ya Yanga? Kwa nini Simba wao Simba Mo alikuwa anadai hela zake? Kama za hela za Simba.
Sasa tutakuja tutalijibu hilo baada ya leo. Leo ni sherehe ya wana Simba.
Alidai hela zake.
Mimi naomba nirudi kwa mwana Simba.
Namtetea
Eh bwana mwana Simba,
Amesema anamtetea mwana Simba.
mwana Yanga.
wewe ni mwana Yanga ila unataka kumpambania mwana Simba.
Namtetea mwana Simba.
Hebu tutazame Watanzania kwanza. Bwana huyu ni mwananchi anataka kuwatetea mashabiki wa Simba. Mambo vipi?
Safi vipi?
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheli.
Hebu Asheri tuambie unataka kuwatetea kwenye lipi?
Simba katika mwaka ambao ametoa jezi kali mwaka huu.
Ni mwaka huu.
Toka Simba imeanzishwa, si ndio? Kwa hiyo katika ligi ya jezi Simba anaongoza.
Anaongoza mpaka sasa. Kwani sababu zako tatu?
Wametoa jezi ambayo imeuzika quality, imeisha. Umeona? Na ni nzuri. Umeona? Katika mwaka ambao umepiga Yanga KO ni mwaka huu.
Awe na kadi, yule hana kadi.
Si ndio?
Kwa kwenye upande wa jezi Simba kashinda mapema tu kabla misa ya kwanza.
Ya Simba kashinda. Mapema. Kabla ya misa ya kwanza.
Mapema sana.
Ligi ya kwanza.
Vipi kwenye upande wa kikosi?
Kwa kikosi wamefeli.
Kwa nini?
Kwa sababu wana maingizo mengi mapya.
Lakini pia hata Yanga maingizo mengi mapya yapo.
Nani pale unamuondoa Aucho kwa kikosi kilichomfunga Simba, anaondoka mtu mmoja tu katika wachezaji 11. Simba anaenda kucheza na Yanga na wachezaji 6 wa kigeni. Upande wa Shabalala atacheza Mligo sijui. Wa Shemaloni pale atacheza nani? Kwa Ngoma atacheza nani? Kwa hiyo kuna wachezaji kama wanne hivi kwenye kikosi cha Simba ambao hawana chemistry na timu.
Lakini kuna Neo Maema, kuna huyo Bajaber, kuna huyo beki waliyemtoa,
Neo Maema niambia amepata lini kikosi namba kwa kikosi cha kwanza cha Mamelodi lini kacheza?
lakini alikuwa anacheza anatokea sub.
Tumecheza na Mamelodi. Kafu wenyewe wamelazimisha sisi tutoke. Tumewafunga na wakakataa. Na Maema alikuwepo?
Maema alikuwepo.
Alikuwepo. Kaangalia kikosi vizuri. Ile beki ile ya kwao ile ilikopo haipo, yuko jukwani. Maema alikuwa naye yuko jukwani.
Lakini si alikuwepo Mamelodi.
Alikuwepo ila hakucheza.
Alikuwa atoki first 11. Umeona? Sasa angalia first 11 ya Yanga ilivyo.
Hebu wewe first 11 yako ya Yanga msimu huu unaamini itakuwaje?
Namba 1 Diarra. Huko namba 2 Mwenda. Namba 3 Shabalala. Namba 4 Baka. 5 Jobu. Alafu pale namba 6 Conte. Alafu namba 7 Maxi. Alafu namba 8 Dumbia. Namba 9 na kuwekea nani? Sikusumbui sana hapo, nitakuanzia watu ambao kidogo hawajiwezi, naanza na Dube. Namba 10 Pacome. Alafu huku 11 Maiza Mzize. Usipokula 6 Simba. Basi.
Kula ngapi?
6.
Kwa mnyama anakula 6 kwa ile kosi.
Weka hiyo. Anakula 6.
Huo utakuwa ni mpira au ni
Hapa tunazungumzia mpira kwa sababu gani? Simba hana chemistry. Beki za nyuma Hamza na Kalabo hawana chemistry, si ndio? Alafu tena wanaenda kucheza na Yanga. Anaanza yule nani yule nani? Nani yule Lushi na sijui nani Anaenda kucheza na Hamza.
Rushaina.
Alafu unakutana na Pacome, unakutana na nani na dogo nani? Mzinza.
Lakini kuna Kamara pale. Beki ya boli.
Kamara ipi? Ile namba 3.
Ile namba 3 ile inaweza kucheza pia beki wa kati.
Anacheza 6.
Sita pale Conte.
Namba 3 anamforce.
Sita pale wana Kante.
Umeona? Kuna Kante, hamna Kamara. Kamara yeye yuko pembeni, yupo Kante, si ndio? Kante anacheza na Kagoma. Kagoma na Kante wote asili yao ni kukaba. Hakuna mtu mlainishaji. Umeona?
Yupo Neo Maema au Bajaber.
Hapa katikati si umemweka nani?
Naomba nimpe taarifa niondoke. Kwa taarifa ya mchezaji yote anatoka South Africa, timu ya Mamelodi. Akija Tanzania ni MVP. Mimi nimemaliza.
Hakuna.
Akija Tanzania ni MVP. Haya anacheza.
Kaja Skudu katoka wapi?
Skudu katoka Mamelodi. Timu katoka Skudu imeshuka daraja. Uongo kweli? Timu aliyotoka Skudu imeshuka.
Umesema